Hai hai watu wangu, natumaini mko buheri wa afya, mko sawa, mmeamka salama, Mungu amewalinda. Pia mimi nashukuru. Haya, sasa hapa nimeona kuna maswali mengi watu wanajiuliza, wanaulizana kuhusu Shampe. Haya, wengine wanaulizana kuhusu Elvis, kwani nini ilimfanyikia? Nataka tukumbushane vizuri. Kuna wakati Riaga Elvis ndio apewe ile nani, apewe kile kipawa cha kuwa mtume, alipewa wakiwa na wakina Riaga. Ile wakati wangu kwa Ngoli ndio walipewa, akawa ameambiwa kuwa yeye ndiye atakuwa kama pastor wa Dev na yeye ndiye atakuwa akimsaidia Dev akiwa kwenye shida. Sasa Elvis naye akawa aombi kama vile hao mitume wengine huwa wanaomba. Ndio maana sasa akawa akiwa yuaumia, yani anajikuta kama kuna wakati akiamka yuasikia mwili umechoka kama nini, ni kama amebeba, mwenyewe alisema ni kama nimebeba lori mzima ya simiti, unaona. Sasa akawa anaona anaumia sana, anaumia wakati mwingine akiamka yuasikia hivyo vibaya, na hakuwa anaelewa kuwa anafaa kula vizuri, alale mapema vizuri na aombe sana sana sana. Manake wale mtume anakutokea wakati unaomba sana ukiwa wazingatia haya mambo. Na ndio unaona hata hao mitume wengine ikiwa ufanyi hivyo huwa watandikwa viboko. Unaona? Sasa Elvis hakuwa anafanya hivyo, ni kitu mnajua wengi mmemkumbusha hawa akiomba, na yeye huomba wakati yeye amependa, ama wakati sasa ameambiwa sasa na devil, ombea live, ombea hii. Huwa si rahisi Elvis aombe hivyo, si ndio? Sasa akawa hiyo kuteseka kwake ya kunini, akiamka yasikia uchovu. Na wale ambao wanaomba, mnajua kweli nguvu za Mungu zikikushukia lazima uishiwe nguvu, uta feel something strange in your body, unaishiwa nguvu, upako fulani hivi wa kuingia. Ndio unaona saa zingine unaona makanisani ama kwa makrusade watu wanaanguka. Ndio kuna kuanguka tofauti, kuna kuanguka ya nguvu za Mungu zinakuangusha, kuna kuanguka we mwenyewe unajiangusha, unajiachilia kwa Mungu, manake unaona umefika mwisho, unaacha maisha yako Mungu atawale. Na kuna ile unaangushwa kwa lazima, kuna wale wanakufinyililia wakikusukuma, wakikuombea ili uanguke. Sasa huwa kuna kuanguka tofauti. Sasa ile nguvu ya Mungu ikikushukia, vile nilivyosema, inafanya unachoka, ndio watu wanaanguka. Sasa Elvis alikuwa akisikia hiyo ni kwa sababu nguvu zimekuja, mtume anataka kufanya mambo yake, lakini yeye hajawa tayari, hayuko tayari, hajaomba, hajala vizuri na hakulala vizuri. Unaona? Sasa ndio hiyo ikawa ikafika wakati wakienda Lamu alilalamika, alivyopigia mbele waende Lamu, ile wakati ule mtume alishuka akiongelesha nani, Tycoon. Elvis akapigia nani Riaga simu akamuuliza, akawa yolalamika, anasema hata Elvis mwenyewe mkikumbuka vizuri alikuwa yolalamika, anasema anataka hichi kikombe kimuondokee, manake hawezi. Nakumbuka wakina Riaga walimwambia yeye ana nguvu za akiomba tu vizuri ana nguvu za kujua kuwa Dev yuko wapi, na yeye pia yuweza wapeleka mahali yuko, wakati Dev aliko Lamu na haijulikani yuko sehemu gani. Unaona? Sasa Elvis aliambiwa vizuri, uko na hiyo kipawa ya kufanya hivyo, bora uombe tu. Na yeye hakufanya hivyo, akawa akalalamika akasema, mi naona hii kikombe kiniondokee nini nini, mimi ninaona mi sitaweza. Akawa alilalamika sana, hata alilalamika I think ile wakati Dev akipoisoniwa kule Mwea, wakija hiyo muda hiyo pia kuna wakati alikuwa yalalamika, akawa yalalamika na akatolewa kikombe cha utume. Ndio mnaona mtume akawa aji, manaka alikuwa yalalamika. Na wakati watu wengine wanatamani ule mtume awa anawatumia kama vile wale wengine wako, yeye sasa ndio amefanywa hivyo, akawa yolalama. Na ndio maana yale yaliyotokea yakatokea vile yalikuwa, kwa wale walikuwa wakiuliza maswali kama hayo. Haya, kumbukeni, tukumbushane vizuri pia, kuna kipindi Shampe alisema kuwa Elvis wewe nitakukujia, Elvis wewe nitakukujia kitambo tu. Haya, lakini yani ile wakati wamempeleka kule akamwambia Elvis wewe nitakukujia. Haya, ile wakati ameanza kutumia zile nguvu za kishirikina zile, sasa alisema Elvis nitakukujia, mmejionea.
Haya, wengine wanauliza kwani huyu Shampe ni nini mbaya na yeye ama ni nini, mbona yuwafanya hivi, mbona yuwafanya hivi? Wale ambao hawakuwatch hiyo live ningewaambia hivi, kumbukeni ile live ambayo niliongelelea haya mambo. Sasa hii ya Shampe, kumbukeni hivi, Shampe ni mtu ambaye alizaliwa kwa familia ya haya mambo. Si mjomba wake ndio huyu ndugu ya babake? Na si mnakumbuka kuna kipindi alikuja akiwa yomtaka Shampe waende naye nyumbani. Kumbuka kuna ile uchawi wa familia ambayo inakuwa ni ya inborn, ile ya hereditary, yani ile huyu after huyu ni hule hule. Na watu ambao wanatumika vitu kama hizi wana nyota yao, wana nyota ambayo ina ni lazima wawe ni wao wataridhi. Unaona? Sasa unakuta mtoto kama yule hata akiwa yuko kwenye tumbo ya mamake tayari ashajulikana kuwa huyu atakuwa mwenzetu. Unaona? Sasa yule mtoto hata akizaliwa huwa yojulikana. Kuna wengine huwa wanaanza kutumwa na mapema, chukua hii, nenda utupe mahali fulani kwa fulani, na usiongee na mtu, na ukirudi usiangalie nyuma, usiongee na mtu. Huwa mtoto huyu aanza kufundishwa mapema akiwa mdogo, nenda peleka mahali fulani, na ukipeleka usiangalie nyuma, usiongee na mtu. Unakuta kuna watoto wa hivyo, anazoea, mwishowe anafundishwa. Kuna wale watu ambao wanajua vitu kama hivi huwa wanashikana na mtoto kama yule, wanakuwa ni marafiki sana, ni hapa na hapa, siri zote yuamwambia, mambo yote yamwambia. Unaona hii kitu fulani, mtu akikufanyia hivi, wafanya hivi. Unaona dawa fulani kama hii, unafanya hivi. Yamuonesha na mapema na mapema, kwa sababu ni kitu kilichoko ndani ya damu. Sasa ndio maana mnaona Shampe vile anavyofanya habahatishi. Manake vitu anavyofanya ni vingi sana akiwa wana wako kwa hiyo mission yao. Mpaka unashindwa hizi vitu. Huu muda kidogo ambaye Shampe amegeuzwa kuwa hivi, amevijuajuaje hivi vyote? Ni kwa sababu ni vitu ambavyo viko ndani ya damu. Hata kama anatumika, lakini msisahau yeye hatumiki kama vile Elvis anaanza kutumika saa hii. Elvis na Shampe ni watu wawili tofauti. Elvis ndio anaanza kuingizwa atumike. Na lakini Shampe ni kitu ambayo iko kwa damu yao. Hii nyota ilionekana kabla awe azaliwe. Walijua yeye, wale wababu walijua kuwa huyu ndio atarithi mkoba wa babu. Ndio unaona anatembea na mkoba, anatembea na mkoba kwa mgongo ambayo imebeba hizo madesign zao hizo. Sasa ni kitu inajulikana, huwa wanajua utazaa mtoto na ule mtoto atakuwa ndio atarithi hii. Na wanaanza na mapema, wanaanza na mapema kumpa, yaani tayari mwenyewe anakuwa ameshazaliwa na hicho kipawa tayari. Kwa sababu ni kitu ya damu ya familia, inachagua, inajua fulani ndio ataweza, fulani hataweza. Unaona sasa ndio hivyo. Simujiulize kwa nini baba Shampe mzazi hakukuwa hivyo, ikawa ni mjomba wake ambaye ndugu yake baba, kwa sababu huwa ni yule mtu ambaye ako na hiyo nyota ambaye anafaa kurithi mkoba wa babu. Jamani, haya hapa watu wengine wanajiuliza Stano, Stano, Stano. Ile siku tuliona vile Bravo alivyomfanyia Stano, akawa anataka kumfanya nini? Kumzamisha kwenye maji. Na wakati Charles alivyokimbia hiyo siku, Stano hakumsaidia kufata. Kumbuka, mtu ni yule ambaye yuafana wewe. Rafiki yako ni yule ambaye yuafana wewe. Ikiwa mtu fulani yuponyoka hivi, anakusaidia kushika, anakusaidia kufanya nini? Anakusaidia kufanya. Lakini nani anaitwa nani? Stano hakusaidia. Lakini mkuondoka ndio ilibidi waondoke pamoja, akijifanya hivi na hivi na hivi. Na tangia pale hiyo siku hatujaiona nani Stano. Yaweza kuwa Bravo, nakumbuka Bravo alikuwa na hasira kuona anatoa hizo pesa zote na Charles amemponyoka. Ilibidi sasa afanye nini? Anajua vile alivyomfanya, kuna uwezekano ameenda akamzamisha tena, kuna uwezekano ni hivyo tu tayari, ama kuna uwezekano Stano amemtoka na akaenda kwa kuenda. Kuna vitu viwili hapo. Either Stano ametoka, manaka hata wafanyikazi wengine walitoka kwa sababu Bravo hana hela tena. Na haya maombi watu wanaoomba pia yanaharibu kule kwao. Inabidi sasa hiyo vitu zao, kazi zao zimechanganyikiwa, hazifanyi vile zinafaa kukua jamani. Sawa watu wangu. Kindly kama huja subscribe, kindly subscribe on my YouTube channel pia na TikTok mnifate kule pia, and then like na comment pale. Tukumbushane yale ambayo ukiangalia hii story vile ilikuwa, umeona nini ama umejifundisha nini ama unaweza fikiria kunaendaje. Drop your comment pale na muwe na weekend njema. Nawapenda sana watu wangu.